Ndani ya maeneo yetu mbalimbali ni swala la matumizi mabaya ya mito na vyanzo vya maji ambavyo tunavyo. Yako maeneo ndani ya manispaa hapa na maeneo mengine pembezoni, magari sasa yanakwenda kuoshwa kwenye mto. Unakuta gari limeelekezwa huko huko kwenye chanzo, kwa maana ya kwamba uchafu unaooshewa lile gari au chombo fulani cha usafiri, ule uchafu wote na maji yake vinarudi kwenye mto, lakini mto ule baadaye unakwenda kutumika kwenye matumizi mengine. Wapo watu wanategemea maji yale. Huko mbele yake kwenye mto kule kuna bustani mbalimbali za mboga mboga ambazo maji yale yanakwenda kumwagilia bustani zile, na kwa maana hiyo tukirudi kwenda sokoni kwenda kununua mchicha, spinachi na vitu vingine, maji yale yale ambayo tumeyachafua kwenye mto tunakwenda tena kula sisi wenyewe. Hatuwezi kuepukana na magonjwa kwa utaratibu huo. Kwa hiyo nielekeze wale wote wanaohusika na swala la usafi ndani ya manispaa ya Mpanda na maeneo mengine, kuanzia leo marufuku kukuta gari, sijui mkokoteni, pikipiki, baiskeli na vyombo vingine vinaoshwa kwenye mito iliyoko ndani ya maeneo yetu. Ni marufuku, na swala hili lisimamiwe na likomeshwe kabisa. Tengenezeni maeneo, kama vijana wana miradi yao kuosha magari, tengenezeni mazingira ambayo magari yatakuwa yanaoshwa kwenye maeneo maalum, na sio kwenda kuning'iniza magari yetu cha nyuma kimening'inia kimeangalia mtoni, uchafu wote unatiririka unatiririkia kwenye mto ambao baadaye tunakwenda kurudishiwa kula kwa kupitia mboga mboga zinazomwagiliwa kupitia yale maji na matumizi mengine yaliyopo. Lakini wapo wenzetu wengine wanayatumia maji yale. Tuache vyanzo vya maji vitumike kwa matumizi mazuri, matumizi endelevu, bila kufanya uchafuzi wa makusudi. Nimepiga marufuku na hili likasimamiwe kikamilifu. Waheshimiwa wakuu wa wilaya mko hapa, mna vyombo mbalimbali hapa vya dola ambavyo vinahusika, mna sheria ambazo zipo kwenye halmashauri zetu, mkasimamie jambo hili. Kuna kipindi mlianza kulisimamia hapa manispaa, lakini ikatokea pia kwamba mbona na magari yao ya serikali yanaoshwa kule. Niwaagize madereva wote wa serikali, ukikutwa na wewe umepeleka gari lako la serikali umelitegesha namna hii, nyuma kumeporomokea mtoni, unaoshea kwenye mto, sheria hiyo haiwezi kukuacha salama. Ni lazima kama ni discipline iwe discipline kwa watu wote na sio watu wachache. Kwa hiyo waheshimiwa wakuu wa wilaya, simamieni, na sio kwa magari binafsi tu. Swala la usafi ni swala la watu wote. Kwa hiyo ukikuta gari binafsi, ukikuta pikipiki, ukikuta gari la serikali, hata kama utakuta gari langu pale limeandikwa RC Katavi, ukimkuta anaosha kule, kamata hilo gari na uchukue hatua zinazohusika ili tukomeshe hili jambo. Tusipoanza sisi wenyewe wa serikalini kuchukuliana hatua na kuonyesha mifano kwa wananchi, tutakuwa tunatwanga maji kwenye kinu, hatutapata matokeo yale tuliyokusudia. Afya zetu na wananchi wetu ni muhimu kuliko kitu kingine chochote. Kwa hiyo lazima tusimame imara kuhakikisha swala la usafi wa mazingira, vyanzo vya maji na matumizi mazuri na endelevu linazingatiwa kwa 100%.